Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mumeweza kurauka vema siku hii ya Jumanne tarehe 21 Novemba mwaka 2023, siku ambayo inaonekana kwamba mvua mvua inanyesha. Je, mahala ambapo ulipo hali ya anga ikoje? Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kufanya nini, yameweza kujiri katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali namrudishia Mwenyezi Mungu ni shukurani kwa sababu pia ameweza kutupatanisha hewani kipindi ambapo tunajuzana. Tafadhali andamana nami niweze kukuelezea mengi tena zaidi. William Samoei Ruto ameweza kujiaibisha upande wa Ujerumani, GERMANY, mahala ambapo aliweza kuelekea in the name it kwamba ameenda kuwatafutia vijana 200,000 ama 200,000 kazi, kwa sababu hapa nchini Kenya inaonekana kwamba kazi zimeweza kukosa. Unanielewa? Ruto ni miongoni mwa marais ambao wameweza kujiunga na rais wa Ujerumani kwenye mkutano ambao wanaandaa kule. Lakini sasa vitu ambavyo William Samoei Ruto anafanya upande wa Ujerumani ni tofauti na vile ambavyo aliweza kuwaahidi Wakenya kipindi ambapo aliweza kutoka hapa nchini. Kumbuka kwamba nimeweza kukufahamisha kwamba kipindi ambapo aliweza kutoka hapa nchini aliweza kuambia Wakenya kwamba ameenda kuwatafutia ajira 200,000. Na nielewa mtazamaji wangu, lakini vitu ambavyo anavifanya kule ni kinyume na alivyoweza kusema. Kwa hivyo ameweza kujiembarrass kipindi ambapo televisheni za rubaa za kimataifa zinamzungumzia, zinamuangazia. Je, ataleta zile kazi 200,000 ambazo aliweza kuwaahidi vijana? Je, Bwana William Samoei Ruto anafanya nini upande wa Ujerumani sasa hivi? Karibuni kupashe, anaendelea kufanya nini huko? Anaendelea kutekeleza yale ambayo aliendea kule? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali wacha nichukue fursa hii kuweza kukupea ni shukurani, kwa sababu bila ya wewe mtazamaji wangu kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kimefika sasa hivi 43,000 subscribers. Kwa hivyo unafaa kupewa heshima. Cha pili, wacha niwakaribishe wale wageni ambao wameweza kujiunga nasi kwa siku ya kwanza ama kwa mara ya kwanza kabisa siku ya leo. Wageni, jihisi kwamba mko nyumbani. Chukua sekunde moja wageni muweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, alafu mengine tena zaidi wewe niachie tu nikupashe. Kipindi ambapo na comment kutoa maoni yako, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe eneo ambalo ulipo. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu niweze kuwashukuru shabiki wetu wawili ambao wameweza kutusukumia kahawa kuja hapa studioni, pamoja na kuhakikisha kwamba sio kahawa peke yake ambayo tunapata, bali hela zingine zitajenga kituo hichi cha Kenyan Media kuweza kununua vifaa vingine vyenye hatuko navyo. Wa kwanza anaitwa Grace Gathira. Asante tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia, tuliweza kuipokea kwa moyo mkunjufu. Wa pili anafahamika kama Amina Mohamed, shabiki yetu wa kila siku ambaye anajinyima na kuweza kuhakikisha kwamba anachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Asante tena zaidi mami. Nadhani kwamba Amina Mohamed ni kutoka upande wa Mombasani kule. Wewe ni mtu wa maana tena zaidi. Na kuombea Mwenyezi Mungu wale ambao mnatusukumia mtazamaji wetu kahawa, msije mkakosa kitu chochote. Kipindi ambapo mnajitafutia, Mwenyezi Mungu aweze kuwafungulia njia. Karibu tusonge mbele bila kupoteza wakati. Bwana Ruto ameenda Ujerumani kufanya mambo tofauti na yale ambayo aliweza kuahidi Wakenya. Kumbuka kwamba alisema kwamba rais wa Ujerumani alikuwa hapa nchini akawapea Wakenya kazi 200,000. Kwa hivyo alienda kule kwenda kuconfirm. Kwa hivyo the main theme ambayo iliweza kumtoa Kenya ni kwenda kutafuta kazi upande wa Ujerumani. Lakini Wakenya wameweza kulalamika ziara ambazo Rais William Samoei Ruto anaendeleza kuelekea upande wa rubaa za kimataifa, wakisema kwamba rais anaharibu pesa badala ya kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Hebu sikiliza kitu ambacho anafanya Ujerumani, weza kuniambia je, kinalandana na kile ambacho aliweza kuambia Wakenya kwamba ameenda kuwatafutia kazi 200,000? President William Samoei Ruto and his team met Chancellor of Germany Olaf Scholz who pledged support for Kenya's mission to Haiti and peace in the Horn of Africa at the sidelines of G20 Compact with African Conference. Bwana William Samoei Ruto wakiwa na timu yake, jinsi ambavyo unaona hapo, wakiwa na smile kabisa, ni inaonekana kwamba walikuwa wamepewa pesa hizi pesa za kwenda upande wa Haiti, wamepewa pesa kibunda kinono kabisa, na kuna penye niliweza kusoma wameweza kupewa 10 billion by the way za kupiga jeki kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Ni GERMANY peke yake imeweza kuwapea hizo pesa upande kusukuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti, na ndio maana unaona ana smile kabisa. Bwana Ruto alikuwa ameandamana na Kipchumba Murkomen, alikuwa ameandamana na Musalia Mudavadi pamoja na some of the ambassadors na wajumbe fulani ambao wameweza kufichwa nyuma ya tent, Wakenya wasilalamike. Umesikia hapa hivyo? Ameenda kuzungumza kuhusiana na mission ya Haiti, kutuma watoto wa watu waende kuuliwa Haiti, ili mradi yeye aweze kujipatia pesa. Na nielewa. Kumbuka awali Marekani iliweza kumpea 14.8 billion ili kuweza kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kwenda kupigana, kwenda kuleta amani kule, kwa sababu unaelewa kwamba Haiti majambazi wanaendelea kulemaza shughuli za serikali kule. Kwa sababu gani? Wale majambazi hawataki rais ambayo yuko mamlakani, na wale majambazi wameweza kuwaua marais wanne tangia taifa hilo lilipoweza kupata uhuru. Just imagine kuua rais ambaye yuko mamlakani mwenye analindwa. Si unaonanga venye William Samoei Ruto huwa analindwa hapa hivi. Just imagine sasa upande wa Haiti ni developed country ambalo magenge yao yameweza kuwaua marais wanne. Sasa huyu alienda kuzungumza upande wa GERMANY jinsi ambavyo watawatuma watoto wa watu upande wa wapi? Upande wa Haiti. Kumbuka kwamba mataifa, rubaa za kimataifa wanamwangalia William Samoei Ruto kuhusiana na yale ambaye aliweza kuzungumza kwamba atawatuma ama ameenda kuwatafutia watoto wa Wakenya 200,000 kazi upande wa Ujerumani, lakini ameenda kuzungumza mambo tofauti. Aya, televisheni ambayo inafahamika kama DW Africa, nadhani unaijua, imeweza kummulika William Samoei Ruto na ziara yake upande wa Ujerumani, na sasa hivi vitu ambavyo anavifanya vitu tofauti. Sikiliza jinsi ambavyo DW waliweza kuandika. President William Samoei Ruto is in GERMANY to seek job opportunities for thousands of Kenyans as his country grapples with soaring youth unemployment. Ruto is among African leaders attending an investor conference in Berlin under the G20's Compact with African Initiative. The gathering is part of the GERMANY government's commitment to support a development project in Africa. Do you think other African leaders should follow Ruto's move and seek job opportunities for their youth in Europe, or should they look for domestic solutions to the problem? Unasikia jinsi ambavyo wanamchomea Bwana William Samoei Ruto kwa sababu wameweza kumgundua kwamba ni mkora. Sure. Kwa sababu anatuambia kwamba ameenda kutafuta kazi 200,000 upande wa Ujerumani. Taifa gani litapea Kenya kazi job opportunities 200,000? Kwani wao hawana watu ambao hawana kazi kule upande wa GERMANY? Tusemezane tu kweli. Unasikia hapa hivi wanasema kwamba hii DW inasema kwamba Ruto ameenda Ujerumani kutafuta kazi. Kwa hivyo anazidi kumulikwa. Ameenda Ujerumani kutafutia watoto wake kazi, kipindi ambapo Kenya inazidi kujikokota na kujisukuma ili waweze kuhakikisha kwamba wanamaliza kitu ambacho kinaitwa unemployment in Kenya. Na nielewa mtazamaji wangu, akaweza kumulikwa tena zaidi, na ndio nakuambia kwamba this time round William Samoei Ruto atajulikana upande wa rubaa za kimataifa kwamba yeye ni muongo. Kama sasa hivi ameweza kumulikwa na DW, alafu sasa unataka kuniambia mtazamaji wangu, Unataka kuniambia kwamba rubaa za kimataifa hawataweza kumwangalia na yale ambaye aliweza kuyazungumza? Sasa hivi badala ya kwenda kutafuta hizo kazi 200,000 ameenda kukaa chini na kuzungumza kutuma watoto wa watu upande wa wapi? Wa Haiti. Na unajua kwamba hii ni biashara anafanya. Hizi ni pesa atapewa ambazo zitaingia mifukoni mwake. Amepewa 10 billion na GERMANY.
Taifa ambalo linafahamika kama US waliweza kumpea 14.8 billion. So 10 plus 14 imefika 28 billion. Hizo ni pesa ambazo zitaingia mifukoni mwake, sio mifukoni mwa Wakenya, hapana. Kipindi ambapo yuko France, yani kipindi ambapo yupo Germany, badala ya kuweza ku invite investors, yeye kazi yake ni kushughulikia mambo tofauti yenye hata hayataleta maana hapa nchini. Bwana William Samoei Ruto aliweza kupatana na rais wa France, Ufaransa, ambaye anajulikana kama Emmanuel Macron. Badala aweza kumwambia kwamba Kenya tuko na nafasi mzuri ya investors, anazungumzia mambo tofauti. Sikiliza, Kenya and France relations have grown steadily over the years, resulting in increased trade. In the shared spirit of friendship between our nations, we are growing our cooperations to other areas such as infrastructure, climate change, and regional peace efforts, especially in the Democratic Republic of Congo and Sudan. Held talks with President of France Emmanuel Macron, Berlin, Germany. Yani yeye kazi yake, kitu ambacho ameweza kwenda huko, kitu cha kwanza tumejua kwamba ameenda kutafuta pesa za kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Cha pili, ameenda kuzungumzia amani upande wa Sudani pamoja na Congo. Badala aweze kuambia kwamba tunataka kazi kule upande wa Kenya, kuna vijana ambao wameweza kusoma hawana kazi, ungenipea hata kazi ya 1000 hivi niweze kuwasukuma vijana wangu kuja hapo hivi wafanya kazi, ingekuwa vibaya. Lakini sasa yeye ameenda kuzungumzia mambo na infrastructure, mambo na kwanza infrastructure ni gani watakuja kufanya? Kuunda mabarabara? France wataunda barabara hapa nchini ama ni nini? Badala wangezungumzia kama kuweza kuwapea vijana wa kazi ya huko upande wa France. Kuweza kuita ma investors wakuja hapa nchini wa invest. Kipindi ambapo investors wana invest, mfano kama kufungua biashara, unakuta kwamba they are creating more job opportunities. Lakini sasa vitu ambavyo William Samoei Ruto ameenda kufanya upande wa Ujerumani ni tofauti. Ama sisi ndiye tu kusikia vizuri kipindi ambapo alikuwa Bometi alipoweza kusema kwamba ameenda kutafuta kazi.
Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? So akiwa hapa nchini anazungumza mambo tofauti, lakini akifika huko penye alikuwa amewaambia Wakenya kwamba lengo kuu, mada kuu ambayo imeweza kumchukua upande wa Ujerumani ni kutafuta kazi, anaenda kuzungumza mambo tofauti. Anaenda kujitafutia pesa ambazo zitaingia mifukoni mwake, pesa ambazo zitakuja kuporwa. Tusemezane tu kweli. Hapa hivi tuko na taifa kweli, mtazamaji wangu? Tuko na taifa. William Samoei Ruto amefanya kikao na Chancellor wa Ujerumani ili kuweza kupigwa jeki kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, kipindi ambapo marais wengine ambao wako upande wa Ujerumani kutoka Afrika, wao wanatafuta investment, wao wanatafuta masuala na infrastructure, wao wanatafuta yani vitu mzuri mzuri ambavyo vitasaidia ukuaji wa uchumi wa mataifa yao. Mfano, nilipokuwa napita pita katika mitaa, yani katika hii online, nilipatana na chapisho la rais wa Zambia ambaye anafahamika kama Hakainde Hichilema. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Hakainde Hichilema, rais wa Zambia. Yeye aliweza kusema mambo mazuri ambayo yataweza kujenga taifa lake, mambo ambayo waliweza kuzungumza na chancellor wa wapi, wa Germany. But William Samoei Ruto yeye aliweza kufanya kikao na chancellor wa Germany, wakaweza kuelewana kwamba wampe pesa atume watoto wa watu wapi, Haiti. Lakini sikiliza huyu rais wa Zambia kitu ambacho waliweza kuzungumza. This evening we held bilateral talks with Germany Chancellor His Excellency Mr. Olaf Scholz on the margins of the fifth conference on the G20 Compact with Africa. Chancellor Scholz expressed readiness to participate in infrastructure projects while we encourage German business to invest in value addition in the agriculture sector.
We also explore ways to further deepen cooperation between our two countries that share strong historical bilateral relations. We will continue our engagement at the summit to participate ama to build mutual partnership for the benefit of the people of Zambia. Hakainde Hichilema, President of Republic of Zambia. Huyu ni rais ambaye yuko na matamanio mema katika taifa lake. Haki ya Mungu, Kenya tulikosea wapi? Mtu ametoka hapa nchini ameharibu pesa za kupanda ndege, pesa ambazo zingefanya maendeleo, ameenda kutafuta pesa zingine kuwachukua watoto wa watu upande wa Haiti. Lakini unaona wenzake wana grab, wanakimbilia maendeleo. Kama huyu amesema kwamba aliweza kuandaa mazungumzo na chancellor wa wapi wa GERMANY, Bwana Olaf Scholz, na huyu ndio waliweza kupatana na Bwana William Samoei Ruto. By the way, Chancellor akaweza kumwambia kwamba wako ready kuweza ku participate katika masuala ya infrastructure, miundo msingi katika miundo mbinu, miundo msingi katika taifa la Zambia. Vile vile huyu rais wa Zambia akaweza kuambia wale wafanyabiashara wa GERMANY kwamba waende katika taifa lao la Zambia waweze kufungua biashara. Na nimekuambia kwamba kipindi ambapo investors wanaenda kule kufungua biashara, they are creating more job opportunities. Iwapo William Samoei Ruto angezungumzia mambo na investment, alete hao mainvestor hapa nchini, tungezungumzia kwamba amepata kazi, kwa sababu investors wakikuja kufungua kazi wanapeana ajira kuelekea kwa watoto wa Wakenya ambao watakuwa wanasaidia. Alafu akasema kwamba wataendelea kuhakikisha kwamba mataifa haya mawili yatakuwa yana discuss masuala ambayo yatakuwa yanajenga taifa la Zambia pamoja na GERMANY. Huyu ni rais ambaye yuko na maono mazuri katika taifa lake. But welcome to Kenya. I'm jetting to GERMANY to sign a deal of 200 job opportunities for Kenyan youths. Ameenda kuzungumza mambo tofauti. Si hii ni embarrassment, mtazamaji wangu? Hii ni embarrassment kwa sababu yeye peke yake ndiye aliweza kusema kwamba ameenda kutafuta kazi 200,000. Sasa hivi DW ni runinga ya kimataifa imeweza kumumulika. Imeweza kumumulika. Sasa hivi hata uwezi ukajua BBC wanamumulika ili waweze kuona zile kazi ambazo aliweza kusema 200,000 job opportunities atazipata. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Unaona hapa hivi kweli tuko na taifa? Tuko na taifa? Kwa sababu mambo ambayo ameenda kuzungumza ni tofauti. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8J. Wewe unaona kwamba William Samoei Ruto ataleta hizo kazi 200,000 ambazo aliweza kusema angalau kuweza kukuamua vijana wa Kenya hapa nchini ambao hawana kazi, ama hizo story zilikuwa tu za kupitisha wakati? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Narejea na mingi tena zaidi. Tafadhali ni maombi yangu kwamba usije ukaondoka ama usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub ukabonyeza kengele alafu ukashare video hii utakuwa umechangia kabisa katika ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media, ili kiweze kupata nguvu tena zaidi kuendelea kukusukumia habari kila kukicha.